Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli nashukuru sana dada zangu walioko diaspora na dada zangu takriban wanne walioko Oman, walioko Qatar, walioko nchi za Kiarabu wamenipigia simu. Nashukuru sana dada zangu, nawashukuru sana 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 kwa kuniambia kwamba Boy Scout hawangekwenda huko isipokuwa hawana uongozi bora ndani ya Mvita. Kama hawa wako Qatar, wako Yemen, wako Saudia, wananiambia madhila haya tunayoyapata profesa huku, kwani huyo mbunge hazungumzi ndani ya bunge, ni bubu? Nikamwambia usimulimchagua nyinyi wenyewe huyu kwa kupawa gora za leso, kwa kupewa pesa za harusi, mna harusi mwapewa. Sasa haya ndio madhila. Anaambia hata hajikakamui, hata masupermarket hawezi kwenda kuongea, vijana wakapata ajira ndani ya Mvita. Nikamwambia kusadakta. Kwa hiyo dada zangu hawa wanasikitika sana, lakini nikawaambia huyu angaa angesimama akasema wakazi wa Mvita hawana chumvi ndani ya bunge, akizungumza namna hiyo angalau ungekuwa amezungumza. Lakini mimi nikawaambia nashukuru siku aliyozungumza, alizungumza Boy Scout kunyosha mkono kwamba Gachagua aende nyumbani. Boy Scout hiyo alizungumza Boy Scout. Lakini mbunge huyu kazi yake yeye ni basar, hawezi kuzungumza na bunge, atazungumza azungumze nini? Akanambia udadangu, si Kiswahili pia yaruhusiwa ndani ya bunge? Namwambia Kiswahili lugha yetu na lugha yake, lakini yale maneno mpaka uje kuyapanga. Nani atakayempangia Boy Scout? Kwa hiyo ndugu zangu mlioko Qatar, huu ni mwiba wa kujitakia ndugu zanguni kwamba 227 msiaregelee haya. Huyu atarudi tena sahi, pochi nene huyu atarudi tena na slogani nyingine kuwahadaa nyinyi wanamvita. Kwa hiyo huyu si kiongozi, mlijiletea matatizo wenyewe. Leo dhiki zilizoko ndani ya Mvita ile mnaoniambia ni nyingi mpaka yamenigusa, ndio maana nairegelea tena kauli hii, kwa sababu klipu iliyoisha niliwaambia huyu Boy Scout. Kwa hiyo ndugu zanguni 227, ndugu zanguni wa Mvita, badilisheni. Hata Mtume mtoto wake alipooa bibi haelewani, alimwambia yule mtoto wa kike, hiki kizingiti akija mumeo mwambie hiki kizingiti akiondoe. Kwa hiyo na mimi nawaambia nyinyi wakazi wa Mvita, hiki kizingiti hakiwafai. Leo pwani nzima mwachekwa, wanamvita mwachekwa na huyu jamaa. Kwa hiyo hata hizi tenda nazozitoa awapatia kina nani tenda na Mvita? Mpaka mjiulize. Nakwambia kuna mambo mengi Mvita. Msimuone huyu jamaa awatafutia pesa kuja kuwapika tena kwa program. Kwa hiyo mkiregelea makosa haya basi mmejitakia wenyewe. Ndio ule msemo anaosema ndugu yangu Stanbuli, leo mmechonga sanamu lenu wenyewe, leo la washinda. Nilimwambia dadangu na ananiambia profesa, huku sisi tupata shida. Leo vijana Mombasa wanapata shida kwa kula mgokaa, mgokaa tu mgokaa, wamejikalia na nafasi za kazi, watu watoka juu hawajapata kazi ma supermarket, hawajua hata kupaki. Namwambia muulize Boy Scout. Kitu chengine ndugu zangu, ninasikitika kwamba viongozi tulionao ndani ya Mombasa wanaleta ubabe. Mimi namwambia Mama Zamzam, huwezi kushindana na Mishi Mboko. Mishi Mboko ana ule uwanati kindakindaki ndani ya mwambao huu. Mishi Mboko ana uwanati kindakindaki, ndio kaona Mishi Mboko anajiproud ndani ya Mombasa. Kwa hiyo dadangu Mama Zamzam, usishindane na usiyemweza, usimchezee. Kwa hiyo dadangu Mishi Mboko, hii unayoileta wewe ni movie, kwa sababu aliyekuweko baada ya wewe hatukuona vitu hivi unavyovifanya wewe. Lakini leo Mombasa hii umekoroga wewe, koroga changanya Mama Zamzam, kila mmoja ampatia taharuki, wewe mtu mmoja. Na mimi nakwambia ndio utajua huu mji una wenyewe Mama Zamzam. Lakini leo kila mmoja wamchochea, umeweka kila sehemu watu wawataki wanasiasa wenzio. Haikuwa hivyo mtangulizi wako. Lakini mimi nakwambia Mama Zamzam, Amina Abdalla anakuja. Amina Abdalla anakuja hapo katika hicho kiti 227. Huyu mama kazi zake zinaonekana bosi. Ndio kaona Mishi Mboko anajiproud na Amina Abdalla. Lakini mimi nakwambia Mama Zamzam kwamba haya unayoyafanya ni stage show na kelele za chura hazikatazi nini kuna maji. Kwa hiyo wewe endeleza slogani yako hii ya propaganda na kutetesha jamii. Hii tumekataa, ndio kaona Mishi Mboko anaozungumza. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba tumemwona tumepata Pochi Nene wa kike. Lakini mimi nashangaa tumekaa katika kikao sehemu ya Shika Adabu na wenyeji wa Shika Adabu na wenyeji wa Changamwe, wakaniambia Profesa, senator ni nani? Nikamwambia senator ni ndugu yetu Mohamed Faki ndani ya Mombasa, huyu ndio senator wa Mombasa nzima. Akanambia huyu anayejiita Pochi Nene yeye ana pesa, huyu ataka useneta, huyu ataka ubunge wa Likoni. Nikamwambia usi seneta Likoni? Akanambia a, huyu ataka ubunge wa Likoni, lakini anatishia, anataja tu seneta wa Mombasa nzima. Ala, namwambia huyu kweli twaona mambo yake yanavyoendelea kwamba anataka kiti cha ubunge cha Likoni. Tunamwambia dada yetu Miraji, umefanya tournament yako vizuri kweli. Baada ya hii tournament vijana unapeleka wapi? Tena unazungumza wewe ndani ya Likoni masala haya kwamba wewe una pesa kama nani? Kama Roro, kama wenye mji. Kwa hiyo dadangu Miraji, bado wewe unatoka unkwa kama sisi, usivuke mipaka, wewe ni kama sisi. Lakini 227 sisi tutakuwa na wewe tu ground boss. Kwa hiyo Mohamed Faki ile kazi anayoifanya ndani ya Mombasa, na habishani na mtu wala hatukanani na mtu. Mohamed Faki mambo yake baraste. Mohamed Faki anatumia hikma siasa yake, hatumii kujionyesha kwa matikitoki. Kwa nini? Mohamed Faki hutamuona huko, hutamuona. Huyu tunamwita kule kwetu Jomvu na Changamwe mzee wa busara, kijana wa busara Mohamed Faki. Kwa hiyo Mohamed Faki ana hikma anayoitumia kwa raia, si mtu wa majigambo, ala, hapana. Lakini seneta huyu wa Likoni mmemwona wakati akitoa hata uwanja aliokwenda naye ni nani? Rafiki yake seneta huko. Nani alikwenda wa Mombasa? Kwa sababu huu ni mbunge wa Likoni, ni seneta wa Likoni na yuataka ubunge wa Likoni. Hii ni aibu kwa kiongozi kama wewe. Badala mimi nashangaa, oh, elimu gani na wewe ulituambia vijana wa Mombasa starehe yao ni mgokaa? Sio wewe ulituambia vijana wa Mombasa maskini uraibu wao ni mgokaa. Leo waanzisha tournament. Wewe ni Pochi Nene sasa. Machele shatoka Pochi Nene, sasa Pochi Nene ni seneta Miraji. Pochi Nene ana pesa huyu. Tumeona wangapi maseneta nominated leo wako wapi? Senator nominated wako wapi? Wako nyumbani. Na njia ni ile ile. Kitu cha mwisho ndugu zanguni, Rais William Ruto anatuambia ameunganisha Wakenya. Hajaunganisha Wakenya William Ruto, anaunganisha matajiri. Kwa sababu tunaona wale wanaotaka kuwa propose, kuwa zawadi kina Muhoho kina nani, ni matajiri. Wako Kenya makabila madogo. Kwa nini hawapewi nyadhifa za uwaziri? Kuna ndugu zetu Waboni, wako wengi makabila madogo, lakini leo anatafuta wenye pesa wamzunguke, aone raia watahadaika. Hamna. Kwa hiyo William Ruto, kweli tulikupenda sana sisi, lakini vile unavyotupeleka rais wetu, jana umeona body language ya uwanja yenyewe inakukataa. Body language ya uwanja imekukataa kila sehemu. Kwa hiyo wale ulikuwa ukitembea nao kwa siasa wote umewatupa. Umewachukua kina Alasan Joho na kina Junet. Wale Mount Kenya walikuwa wakizunguka nao wako wapi? Wamekukataa. Kwa hiyo rais, usipojirekebisha mambo 227 huenda ikawa si mambo. Kitu chengine mimi nawaambia ndugu zangu ni kwamba Mombasa County governor alituambia kwamba hatimiliki za Jomvu ziko wapi. Juzi twamwona aenda atakataka kuleta mradi ule ule eneo la Kisauni, mradi ule ule wa Kisip, na huku wa Jomvu watu mpaka hatimiliki hatuzijui ziko wapi alizopeana governor wa Mombasa.
Kwa hivyo gavana, tuambie kwanza wakazi wa Jomvu hatimiliki zake ziko wapi, ndio uanze mradi mwingine. Huu hujamaliza nda kwingine. Kitu cha mwisho nikimalizia kwa gavana wa Mombasa kwamba kwa nini zao la mgoka halilipi ushuru ndani ya Mombasa County na linaingia na linaharibu vijana? Hili tunaomba, hatuombi, tunakuhoji wewe gavana, utuambie zao la migoka kwa nini halilipi ushuru ndani ya county government ya Mombasa? Vipi mimi nilipe ushuru? Zao hili latoka Meru lije Mombasa halilipi ushuru. Nani anachukua ushuru gavana? Kwa hiyo ndugu zanguni, tunawapongeza, lakini kesho nasikia Fula Ngenge atuletea msanii kutoka Tanzania, Taarab ya Wajomvu Culture. Je, mko tayari kwenda kwa culture ndani ya Jomvu? Shukran sana.